Kwanza tuje kwake mwanasaikolojia, naye atueleze mmomonyoko wa maadili na namna unavyoweza kuwa chanzo cha maradhi kwa namna gani.
Naam. Tabia zisizokubalika, tabia zisizo sahihi inaweza ikafikia mahara ikampeleka kutenda mambo ambayo anaweza akamsababishia matatizo kama maradhi kama tulivyosema. Kuna namna anaweza akapata upinzani wa hali yeyote ile au kisasi pengine pia cha kitabia, na itafikia hatua ambayo ataanza kufikiri, kuwaza na ule msongamano wa mawazo unakuwa mkubwa. Hali inamshinda kucontrol kwa sababu ya hizo tabia ambazo anakuwa anazionyesha kwa watu.
Okay.
Kwa mfano, kuna baadhi ya tabia ambazo ni mmomonyoko wa maadili, mtu anaweza akazionyesha zikakera kila mtu. Kama mtu anafanya tabia mbaya ambayo ndo mmomonyoko wa maadili wenyewe, anapokuwa anapata ile response ambayo ni negative, mwisho wa siku anaweza akakosa marafiki, akatengwa na watu, akapata hasara nyingi na asikosa hata ushirikiano. Mwisho wa siku hii hali itamsumbua kichwani, inaweza ikamletea matatizo ya kisaikolojia. Sasa ikishamletea matatizo ya kisaikolojia, maana yake inaweza kumletea pia hata pressure, sababu msongo unapozidi kila muda moyo unaenda mbio, damu inaenda mbio, oksijeni mwilini haieleweki, kemikali, ubongo unamwaga kemikali za msongo wa mawazo, mwisho wa siku atapata mabadiliko ya nini? Ya kimwili. Kwa hiyo inaweza ikawa chanzo cha maradhi kama pressure, stroke na magonjwa kama haya.
Okay.